Watakutambua. Huyu si ndiye tuliokuwa na mdharau? Huyu si ndiye alikuwa anakaa kwenye kanyumba kama vile kachoo? Leo hii amekuwa na gorofa. Leo hii amekuwa hivi. Huyu si ndio yule ambaye alikuwa hawezi kula hata mihogo ya misuba? Hey, huyu si ndio yule alikuwa hali nyama kila anaugua? Hey, huyu si ndio alisema hata olewa, mbona ameolewa tena? Watakutambua. Walipomtambua yeye hakujali wanavyomuuliza, alijali kumshangilia Bwana kwa kuwa Mungu ameondoa ukiwete. Bwana akaondoa ukiwete ndani yako. Sehemu gani shetani ameruhusu kiwete kwako? Ninapoongea habari hizi utanielewa ninachokisema. Endapo utakubali, watu watatambua. Nimesema lazima utembee leo. Haleluya. Lazima utembee leo kwenye ulimwengu wa kiroho. Yeyote aliye tayari leo lazima utembee. Kesho mambo yako yakabadilike, yatembee. Kesho mambo yako yakabadilike, yatembee. Ingelikuwa leo ni siku ya kazi, ningekwambia kufikia jioni ukakute mambo yanatembea, lakini kwa sababu leo ni siku ya kumshangilia Bwana, kwa kuwa Bwana anakuondoa kwenye ukiwete, leo utakuwa unamwimbia sifa za kumsifu, ila kesho asubuhi utakuta biashara zako zinatembea, utakuta kazi zako zinatembea, huduma yako ikatembee. Ili ukimefifia, Yesu akaachilie taa itembee kila mahali, kila ulicho nacho kikatembee. Sasa tunavunja ukiwete, tunaharibu ukiwete kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Mnazareti. Simama utembee kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Oh, naona mtu anatembea. Haleluya! Ninaona unatembea. Hebu ambao unataka kutembea, pita hapa mbele, naenda kumaliza hivi. Maana nimesema leo lazima utembee kwa jina la Yesu. Nimesema leo lazima utembee kwa jina la Yesu. Hebu tarajia kupata kitu. Tarajia kupata kitu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Funika macho yako hapa. Funika macho yako hapa. Funika macho yako hapa. Imba wimbo la nitasimama juu ya mnara. Alafu amini rohoni mwako. Yesu akaondoa kiwete. Haleluya. Imba kwa kumaanisha. Kuna vitu vimesimama kwako. Kuna vitu vimesimama kwako sana muda mrefu. Niombe watu wasitoke nje. Asiwepo hata mtoto mmoja kutoka nje. Simama kwenye huu mnara uone Bwana anavyoenda kutenda sasa. Yesu Kristo le hai. Watu wamechoka kuwa kiwete kwenye ulimwengu wa roho. Ninaenda kuvunja na kuharibu sasa ukiwete wote. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Alafu kimaliza hapo nyamaza, ufuatishe atakachokisema. Sema asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Na kurudishia sifa na utukufu. Na kurudishia sifa na utukufu kwa kuondoa ukiwete ndani yangu. Kwa kuondoa ukiwete ndani yangu. Biashara zangu sasa zinatembea. Huduma yangu inatembea sasa. Viwango vya imani vinatembea sasa. Lazima nivuke kwa mamlaka yako Yesu. Nami nimeamini saa hii. Haijalishi nimezungukwa na nini. Mimi ninachokijua kuanzia sasa, ninavuka naendea ng'ambo ya pili. Mimi si kiwete tena. Mimi si kiwete tena. Mimi si kiwete tena. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Hawa sio kiwete tena. Baba, naachilia uwepo wako Mtakatifu ndani yao. Nikivunja na kuharibu kila roho za ukiwete zina mamlaka. Miguu ambayo ilikuwa haina nguvu kwenye ulimwengu wa roho, ninaenda kuinua na itiwe nguvu watembee kwa Jina la Yesu aliye hai Nazareti, kila nguvu yako Bwana ikashuke juu yao, itembee kwenye biashara, kwenye kazi zao, kwenye familia, kwenye imani, kwenye viwango vya juu, huduma walizobeba Bwana, achilia neema hiyo, watembee kwa jina la Yesu. Nami Mungu ninasema asante kwa kuwa Bwana enda kugusa mguso wa tofauti, wapokee kutembea kwa jina la Yesu aliye hai. Ninasema asante Jehova, kumetenda. Mungu wa mbinguni awabariki na mtembee kwa jina la Yesu. Barikiwe na Yesu. Mungu abariki. Barikiwe, mbarikiwe, barikiwe, barikiwe sana. Mungu awabariki kwa jina la Yesu, mbarikiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu, mbarikiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu, mbarikiwe. Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Mungu awabariki kwa jina la Yesu aliye hai. Asante, Mungu awabariki sana. Amina. Barikiwe sana. Amen. Mungu awabariki. Mungu.